Naam, uhali gani mwana michezo na mtazamaji wa Mlacha Media. Karibu tena tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo, na kama kawaida ni kwamba muda na wakati kama tunakuwa tunakutana basi kuweza kupeana zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo. Na kama tunavyojua ni kwamba sasa hivi taarifa ambazo zinajiri sana ama taarifa ambazo zinachukua vichwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na tetesi za usajili. Kama tunavyojua ni kwamba zimebakia siku chache tu dirisha la usajili kwa hapa nchini Tanzania liweze kufunguliwa. Na leo nipo na taarifa ambayo inamuhusisha golikipa wa wekundu wa Msimbazi Simba Aishi Salum Manula. Na taarifa hizi ni mara baada tu ya mchezaji huyo kushindwa kusafiri na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kule nchini Algeria. Kama tunavyojua ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba leo hii waliweza kuondoka alfajiri kabisa wakielekea kule nchini Algeria kunako mchezo wa kombe la shirikisho. Lakini taarifa ambazo tumezipata ni kwamba mchezaji huyo anahusishwa kujiunga na miongoni mwa vilabu ambavyo vipo hapa nchini Tanzania. Na taarifa hizo ninazo na nipo hapa kwa ajili ya kuweza kukupenyezea wewe mtazamaji wa Mlacha Media. Lakini cha msingi kwamba unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia ya Mlacha Media. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha tu zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo na kuwa nazidondosha hapa hapa kunako chaneli hii ya kimichezo. Kama nilivyokuambia ni kwamba golikipa namba 2 wa wekundu wa Msimbazi Simba Aishi Salum Manula Ea Manula na golikipa nambari 1 kunako timu ya taifa kwa maana ya Taifa Stars Aishi Salum Manula anahusishwa kujiunga na klabu moja ya hapa nchini Tanzania. Ni kwamba taarifa za ndani ambazo zimetufikia mapema hii leo ni kwamba golikipa wa wekundu wa Msimbazi Simba Aishi Salum Manula baada ya kushindwa kusafiri alfajiri ya leo kwenda Algeria amekutana na mabosi wa Da Young Africans mchana wa leo na wamefanya mazungumzo ambayo inasadikika yamekwenda vizuri. Aishi Salum Manula ambaye aliongeza mkataba wa miaka 3 ambao unamalizika 2025 alianza kutafutwa na Azam FC. Kama tunavyojua ni kwamba Aishi Salum Manula alihusishwa sana kujiunga na klabu ya Azam FC ambako ndo tunajua alitokea huko na akaenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Na ni kwamba viongozi wa Da Young Africans wanaangalia uwezekano wa kuinasa saini yake na dili hili linaelekea pazuri baada ya kukutana na viongozi wa Da Young Africans hii leo. Na sababu kubwa ambayo inapelekea na urahisi wa Manula kuondoka kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba ni kutokana na wingi wa magolikipa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa na magolikipa sita msimu huu na yeye kushindwa kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Vile vile kukiwa na sintofahamu ndani ya uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na hatima yake ya kusalia ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na hii inatokana na Aishi Salum Manula msimu huu kuonekana ni mchezaji ambaye anapata majeraha ya hapa na pale, hali hiyo ambayo pia inapelekea viongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna viongozi ambao wanahitaji mchezaji huyu aendelee kusalia kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kuna baadhi ya viongozi wengine wanataka mchezaji huyo aweze hata kutolewa kwa mkopo kunako klabu ya Azam FC. Lakini ni kwamba kama ilivyo ni kwamba Da Young Africans tayari wamekwisha kuingilia dili hilo la Aishi Salum Manula na wameshafanya mazungumzo. Kwa hiyo itabakia ni upande tu wa klabu na klabu kuona ni vipi wanaweza kufanyiana biashara au Aishi Salum Manula kama ana uwezo pia wa kuweza kuvunja mkataba, kwani tunajua timu hizi mbili kufanyiana biashara inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo story zinasema kwamba Aishi Salum Manula huenda akajiunga na Da Young Africans kama dili litaenda poa na ataenda kuwa mshindani wa Djigui Diarra ambaye tunajua kwa hivi sasa performance yake ni kama vile imeshuka kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia ushiriki wa Dar Young Africans kunako michuano ya CAF Champions League. Kama tunavyojua ni kwamba Aishi Salum Manula ni miongoni mwa magolikipa wa hapa nchini Tanzania ambao wana experience kubwa ama uzoefu kunako michuano ya kimataifa. E bwana, kama nilivyokuambia ni kwamba kama bado hujasubscribe una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza tu maandishi yaliyoandikwa subscribe alafu unawasha notification on, moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. E bwana, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, lakini unaweza kunipata pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pale X zamani Twitter vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Bye bye, tukutane wakati mwingine na endelea kuifuatilia Mlacha Media.